Katika maonyesho ya 46 ya kimataifa ya biashara maarufu kama Sabasaba, AyoTV imekutana na William Erio, mkurugenzi mkuu wa Tume ya Ushindani Tanzania FCC iliyoko chini ya Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Amepata nafasi ya kufunguka mengi na kuyasema haya.
Asante. Mimi naitwa William Erio, mkurugenzi mkuu wa Tume ya Ushindani. Sisi kama taasisi iliyo chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara, na sisi ni miongoni mwa washiriki wa maonyesho haya ya 46 ya kimataifa ya biashara hapa Dar es Salaam. FCC ni taasisi wezeshi na majukumu yetu kwa mujibu wa sheria iliyotuanzisha ni kuhakikisha kuwa tunalinda na kushajiisha ushindani katika biashara ili kuhakikisha uchumi wa nchi yetu unaendelea kukua vyema bila kuathiri washiriki, lakini pia tuna jukumu la kumlinda mlaji dhidi ya bidhaa bandia ambazo zimekuwepo sokoni. Sasa tunamlinda mlaji binafsi, lakini tunamlinda mlaji hata kampuni ambazo zinapata huduma kutoka kwenye kampuni nyingine, kwa maana hiyo na wao wanakuwa pia ni walaji. Sasa kauli mbiu ya maonyesho ya mwaka huu inasema Tanzania ni sehemu sahihi ya kufanya biashara, na sote kama tunavyofahamu hiyo inaakisi hali halisi, kwa sababu kwanza nchi yetu ina vitu vyote ambavyo vinahitajika katika kufanya biashara na kuwekeza. Tunayo ardhi ya kutosha, tunayo mito na bahari kwa wale wanaotaka kuwekeza katika uchumi wa bluu, tunao wananchi wa kutosha kabisa ambayo inaweza ikatumika kama nguvu kazi katika uzalishaji. Tunayo rasilimali kwa maana ya raw materials, malighafi ya aina tofauti katika nchi yetu, lakini pia tunayo vile vile miundombinu iliyopo sasa hivi ya kuweza kusafirisha kutoka sehemu moja kwenda nyingine, lakini vile vile tuna miundombinu ambayo inaendelea kujengwa, miundombinu ya barabara, miundombinu ya reli na miundombinu ya umeme ambao ni muhimu katika shughuli za uzalishaji. Sasa haya yote yanapatikana Tanzania, lakini pia kuna taasisi wezeshi katika kila eneo ambazo mwekezaji awe wa ndani au wa nje akitaka kuwekeza au kufanya biashara katika nchi yetu ataweza kufanya hivyo. FCC kama nilivyosema awali ni miongoni mwa taasisi wezeshi. Kazi yetu ni kuhakikisha kwamba mtu anayetaka kuja kufanya biashara ama kwa kujiunga na kampuni ambayo tayari ipo na mtaji wake ni zaidi ya bilioni 3.5, kwa mujibu wa utaratibu anatakiwa apate kibali kutoka FCC. Tuko tunafanya kazi hiyo kwa umakini na uharaka unaohitajika ili watu waweze kuwekeza katika nchi yetu, lakini wale ambao tunawekeza tunawahakikishia kwamba ukiwekeza Tanzania utaweza kulindwa, kwa maana ya kwamba wengine unaowakuta katika biashara ambayo au uwekezaji unaokuja kuufanya, kwa sababu katika nchi yetu biashara ni huria, hawafanyi vitendo ambavyo vitakufanya wewe ukwame katika utendaji wao. Vitendo hivyo kama vinakiuka kanuni ya ushindani, tukivijua FCC tutashiriki ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri. Lakini tunakulinda pia katika biashara na uwekezaji kwa upande wa kuhakikisha bidhaa bandia haziingii sokoni. Tunaangalia bidhaa zinazokuwa ingizwa nchini kwa maana ya kuwa imported, tuhakikishe kwamba bidhaa zinazoingia ni bidhaa halali, na kama kuna ushindani wa wewe mfanyabiashara unayefanya biashara halali, wewe mfanyabiashara unayewekeza nchini, basi ushindani ule uwe ni ushindani sahihi, ushindani halali, ushindani ambao unaongozwa na nguvu ya soko na ndio sio mbinu za kilaghai ambazo FCC inazisimamia.